Take your time, hakikisha umejichanga imetimia 10, na ningependa sana hayo tofauti tofauti kwa sababu unajua kujieleza eleza hivi sio kitu rahisi. Unaona hapa kila mtu anashika mic anakuwa na kitete. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo leo nimeamua nikifika Mbagala basi sidaiwi kabisa, yani kila kitu nimezungumza. Kwa hiyo kipekee kabisa wakaribishe ndugu zangu, kama mna la kupongeza, la kushauri, Mimi niko tayari na naamini mnanisikia clear kabisa.
Karibuni Karibu.
10 hapo baba.
Yapo kubwa. Sawa, hongera sana Harmonize. Naamini masikio ya wengi pia na macho ya wengi wanatamani kufahamu kama jina la kampuni ni Bukua Milioni au kuna jina lingine ambalo unatumia. Tuanze na hilo kwanza kabla ya kusoma.
Asante sana. Swali zuri tumeanza nalo. Jina la kampuni linaitwa ni Bukua Milioni. Yaani chukua buku ile ukabukue mamilioni. Ni Bukua Milioni. Ni mchezo ambao very simple. Unachotakiwa kufanya unaweka tu shilingi 1000 yako ambayo unaona kwamba hii bana ningenunua hata Big G. Weka tu. Usipopata basi jua kuna mwenzio amepata, kwa sababu hamna complications kwamba si kuna nini kuna nini, no, hapana. Ukiweka wewe, akiweka mwenzio, sisi inampa huyu, inampa huyu bila kubagua, bila kuchagua. Ukifika zamu yako kupokea, papo unapokea.
Nani ambaye alikuinspire wewe kujiingiza kwenye biashara ya beti?
Kiukweli kama nilivyosema kwamba nilikataa makampuni mengi sana ya betting. Sio kitu ambacho nilikuwa nimeona kwamba ni kitu ambacho I really wanna do it kwa nikiwa sina uweledi. Kwa hiyo ikabidi nikae chini kwa sababu sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Sio bwana. Yaani sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Ni kwamba hey, bwana akifungwa wewe, akipigwa kiatu, akipigwa kadi nyekundu, wewe ndo unakuwa umechukua. Unajua zile umebeti umebeti umebeti, mkeka wa buku mbili unataka milioni 70. Sikutaka hivyo. Kwa nataka nitengeneze betting ambayo kwangu mimi pia nitaifanya kama ni siasa, lakini pia ukiweka shilingi 1000 yako, jaribu tu. Jaribu tu shilingi 1000. Tuona mwenzako anashinda, usiposhinda wewe basi utashinda kesho. Unaweza kupata milioni 200,000, unaweza kupata pikipiki kama hizi hapa, unaweza kupata guta na maisha yako mengine yakaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue pia kwamba okay, faida ni nini mpaka ile mtu wa mwisho. Lakini nikaona kabisa kumbe nikifanya hivi inaweza ikanirahisishia kile kidogo ambacho ninachokipata mimi nikafanya vitu vingine, kwa sababu I'm sorry to say this, lakini nyumbani kwangu ni Watanzania wenzangu na haikuwa sio vizuri kuzungumza, lakini nimejiwekea hiyo kawaida kwamba lazima nilale na change, kwa sababu nikiwa naamka asubuhi nikiwa naenda gym lazima utakuta watu pale nyumbani pale. Sasa huwezi jua mtu ametokea wapi, ndio that. Kwa ile change inakuege tu, yani kwamba okay, lazima nilale na change ili asubuhi unafanya hivyo. Kwa nikaona inawezekana kuna watu wengi sana wanahitaji, na kiukweli siwezi nikamaliza kwa kidogo ninachokipata mimi nikinunue chakula nilishe familia yangu, lakini niweze kuwa handle watu. Inawezekana mtu anaweza kuja hapa ni mtu ametoka Tegeta tu, lakini kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wako Mwanza, kuna nini. Kwa nikasema what if nikitengeneza platform hii nikaiweka, watu wakawa wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, lakini wanachukua huyu wanachukua huyu, lakini pia mimi nitakachokuwa nacho pia niwe naongezea hapo hapo, lakini pia niziite kampuni kama hizo King Lion kutumia ushawishi wangu mimi, kwa sababu nikisema King Lion is the best motorbike, mimi sizungumzi kitu cha uongo. Kwa hiyo it means kwamba wewe utajua kabisa this is best motorbike, lakini pia kwao ni inasaidia kumfikia mtu kujua kwamba okay, ukweli ndio upo, lakini unasaidia kujulikana kwamba King Lion the best pikipiki kupitia Harmonize. Kwa means kwamba still we giving back to community, give back to society. Kwa hiyo hiyo ndio wazo lilipotokea.
Okay. Watu nimesikia wanong'ona huko.
La tatu hilo.
La tatu hilo. Watu nimesikia wanong'ona huko wanasema mbona kama Harmonize anapita kule ambako Diamond naye alipitaga huko. Aliona kama anapiga hela nyingi sana naye ameamua kujiingiza kwenye buku milioni.
Mimi sijawahi kusikia kama na kampuni inaitwa Bukua Milioni. Anyway, but speaking of betting, kama nilivyokuambia betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini. Ili nijue kabisa kwamba oh, kumbe mtu wa mwisho hapati chochote, basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa kinaingia, basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule. Wagonjwa hospitalini, kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona bana? So depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani. That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine kiukweli mimi majibu sina. Ingawa nimekuambia kwamba nitajibu kila, tuendelee. Hajamaliza la tatu.
Wewe nimalize kwanza. Sawa.
Dido.
Safari zako za kasino labda ndo zimekushawishi wewe ujiingize kwenye masuala ya kubukua mamilioni.
Swali zuri sana. Ujue bwana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda I have a meeting, a business meetings. Na kiukweli nisiwe muongo, nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Kwa hiyo ukisikia bwana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner, takaa hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana, watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana wakupika. Wako na machifu wazuri sana wanatokea si China si wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sababu, ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza bukua milioni, nitakuwa naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu.
Sawa, Baba Levo naye pia nadhani ni mshikaji wako sana ambaye huwa mnaambatana mnapokuwa mnaenda kwenye mishe za kasino kasino. Yaani mtu wa kubeti pia. Zile milioni 500 alizosemaga kwamba ulimnyang'anya wakati mkiwa kasino, sasa ndio muda wake nadhani na yeye kuzidumbukiza huko.
Kwa kweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka kitu. Baba Levo is my friend. Wewe hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kusema vipi Sensema, kama hakutegemea, no unaona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that.
Kwa pale sio kwa vile.
Hapana, that was one in studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya, basi kikiwa kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kina faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo nilivyosikia, sio mambo ya polisi yameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona Harmonize hii imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, he is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, hii pia awe naye pia mlipa kodi ili aweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious me and Baba Levo.
Okay. Sawa. Baada ya hii kuna watu ambao watatamani kufahamu biashara ambazo wanazimiliki
Ngapi hilo? Sema muda utatosha, nimegundua. Video.
Mimi na swali hapa.
Sawa.
Niulize.
Go ahead mami.
Mimi naitwa Nadia, natokea Boss TV.
Ndio.
Hongera kwanza kwa hicho ambacho umekiamua, lakini nilikuwa na swali kwamba wewe ni Muislamu na hicho hapo ni kamari, vipi kwa upande wako wa dini? Lakini pia hapo umethibitisha kwamba watu pekee ambao wanawainua wasanii ni waandishi wa habari, lakini katika fungu lenu la 10 waandishi wa habari hawa hawa mnakuwa mnawasahau, mnaona mama ntilie, bodaboda. Vipi kwa upande wa waandishi?
Sawa kabisa. Kiukweli naomba kiukweli kabisa. Naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Ni maswali mazuri kwanza. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini.
Dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya betting. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema, lakini bana, kuna msemo unasema ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Unaona, kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu. Ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe. Atatusamehe. Naamini wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii. Nadhani ni shapu. Lakini pia kwenye swala la waandishi wa habari, kiukweli dadangu umegusa kwenye mshono. Na siku nakuja hapa njiani nilikuwa nashauriana na manager hapa, kama anasema uongo manager ataniambia. Kwa sababu kwa nini tusifanye draw pale kwa waandishi wa habari? Kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndio wana usafiri yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli? Akanambia sasa cha kufanya muda utatuacha. Kwa hiyo cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tukishatafuta usafiri twende Mbagala kwenye event, sababu pale jua ni kali. Tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe wapate pikipiki moja. Yaani tujue kabisa kuna mwandishi wa habari wa media fulani ameshinda pikipiki. Si umeelewa? Dadangu, I'm serious. Sikutani wallahi billahi. Tuko na dalili njiani tukasema basi ndio maana tumekuja na costa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuwasisha usafiri twende kule. Moja ni ya waandishi. Twende pale kutakuwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, bukubuku zenu hizo hapo. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia katika hizi pikipiki za King Lion, at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi kisema bana kuna press, anawasha chombo anawahi, anapakiza wengine wawili, unaripoti habari na unasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo dadangu, hilo ni la msingi na